Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, wapenzi wetu wa chaneli yetu tukufu pendwa kabisa, leo tena ndugu yenu Nuruddin Ibn Ahmed napenda kutoa faida miongoni mwa fawaida ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kuzifahamu. Na hapa utaona umuhimu wa kusoma na kujua baadhi ya mambo mbalimbali. Nitasoma leo mbele yenu dua inayoambiwa kafaratul majlis, yaani ni kwamba mtu anapokaa mahali halafu akapiga porojo sana na wenzake, yamepita mambo mengi pale kwenye kikao kile, wamepita watu, mmewasengenya, mmewataja watu ambao kwamba hawapo, mmezungumza haya na yale, mambo mengine hata hayana maana kabisa. Kuna watu wakikutana bwana, wanazungumza mambo mengi sana kiasi kwamba pale madhambi yanamwagika tu. Kwao wanaondoka, badala ya pale wanaondoka na mizigo ya madhambi baada ya kutoka kwenye kikao kile. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, ndugu zangu, kwamba ukitoka pale sasa ufanye nini ili uwe madhambi yale umeyaporomosha, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Kuna dua inaitwa kafaratul majlis, na hapa utaona umuhimu wa ilmu. Mwenzako aliyesoma si mwenzako bwana. Mnaweza mkakaa wote mkazungumza mambo ya porojo, mambo ya kipumbavu, mkasema ah, kumbe bwana tuko pamoja, hata mashehe wote wamo kwenye jambo la porojo. Lakini mwenzako pale anakuacha kwenye mataa, anaweza akaomba dua akaporomosha madhambi yote pale pale, akayaacha, anaondoka mtupu kabisa, anakuacha wewe na mizigo yako, naondoka. Kwa hadithi kwa Abi Huraira anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man jalasa majlisan kathura fihi laghtuhu faqala qabla an yaquma min majlisihi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ghafara Allahu ma kana fi majlisihi. Anasema Mtume sasa, mwenye kukaa makazi yoyote ambayo zimekuwa nyingi porojo zake, basi akasema pale mahali kabla hajaondoka katika majilisi ile maneno haya: subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Maneno hayo peke yake anasema ghafara Allahu ma kana fi majlisi, humsamehe Mwenyezi Mungu yale yote yaliyo katika majlisi ile, katika kikazi kile kilichopita, mambo ya porojo, mambo ya kuzungumza uhovyo, upumbavu kabisa wa ajabu, matusi matusi, basi walaghatu na puo ambazo kwamba zimepita pale, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe pale kwa dua hii. Kwa nakuhusieni na nakupeni bure dua hii, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuweze kuitumia dua hiyo ili tuweze kupunguza madhambi yanayotokana na porojo, porojo ambazo zinaletwa kwenye vijiwe vya kahawa, maskani zile, wasikia bwana. Kwa hiyo dua hii ni muhimu sana kila Muislamu kuijua, kwa sababu ni mara chache sana kuepukana na vitu hivi. Mtu hata kama ni shekhe, ni ustadhi, wakati fulani wakikutana watu ambao ni marika, wamesoma pamoja, basi hata wakiwa ni wazee wanaweza akasahau kabisa vyeo vyao wakamwagika. Naam, wewe hapo huwezi kusikiliza, utakimbia usema hivi ni kweli ule shekhe fulani huyu, huu si ule mwalimu fulani toa juzi huyu, huu sio mzee fulani, huu sio mwalimu wetu kadhaa fulani anayetufundisha mambo fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza dua hii. Allahumma, twende pamoja. Allahumma unasema subhanaka Allahumma, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Wa atubu ilaik. Ukisema maneno hayo, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, basi Mwenyezi Mungu anayaporomosha madhambi yote yale, unaondoka mweupe pepepe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala minkum.